Husababisha udumavu. Jambo la msingi ambalo husababisha udumavu ni hofu. Ni hofu na lengo la kuepusha shari. Sasa tutaiona hofu inasababisha nini tukiona hatua moja baada ya nyingine. Hatua ya kwanza ya mawasiliano yoyote, watu wanapoanza kuwasiliana huwa wanaanza na hatua ya kwanza. Hatua hii ni mazungumzo mafupi mafupi, hutawaliwa na maswali na majibu. Kwa mfano, watu ndo wanaonana kwa mara ya kwanza, wamekutana ni kwenye safari ya kikazi, wamekutana ni kwenye makambi, wamekutana ni sokoni. Mtu anauliza, habari za leo kaka? Nzuri, mambo yako safi. Oh, kama vile nimekufananisha na nani? Na kaka mmoja hivi nilimuona chuo kikuu. Hapana, mimi sijawahi kufika chuo kikuu. Labda umefananisha. Haya basi. Unaelekea wapi? Naelekea Salasala. Naweza nikapata namba yako ya simu? Sawa. Ukiangalia mazungumzo haya yametawaliwa na maswali na nini? Na majibu. Hiyo ni hatua ya kwanza. Na sasa watu huendelea na maswali na majibu mpaka mtu atakapohisi yuko salama.